Mafanikio ya mkoa wa Mbeya katika sekta ya afya kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Mkoa wetu wa Mbeya umekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya. Nchi yetu inaadhimisha miaka 60 ya uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 2021. Maadhimisho haya ni tofauti na ile miaka mingine. Haja ya kutafakari kwa pamoja tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Maadhimisho haya yanaongoza na kauli mbiu isemayo miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Ndugu wanahabari, taarifa iliyotolewa na waziri mwenye dhamana ya afya, hali ya upatikanaji wa huduma za afya kabla ya uhuru kwa ujumla ni kama ifuatavyo. Idadi ya hospitali na zahanati kwa pamoja ilikuwa ni 1343 zikiwa na jumla ya vitanda 18,332. Aidha, hadi kufikia mwaka 1960 kulikuwa na hospitali kubwa 12 tu zilizokuwa na jumla ya vitanda 3006. Kati ya hospitali hizo 7 zilikuwa ni zinamilikiwa na serikali na 4 zilikuwa zinamilikiwa na mashirika ya kidini na hospitali moja ilikuwa ni binafsi. Mkoa wetu wa Mbeya kwa wakati huo huduma ya hospitali za karibu zilikuwa zinapatikana katika hospitali ya Ndanda na Peramiho. Kwa mkoa wa Mbeya tulikuwa tunakwenda kusafiri, tunatoka hapa zaidi ya kilomita 800 mpaka 900 kutoka hapa mpaka kufika Ndanda, pamoja na Peramiho iliyoko mkoani Ruvuma na Ndanda iliyoko mkoani Mtwara. Mafanikio ya miaka 60 ya uhuru, mkoa una jumla ya vituo vya kutolea tiba za afya 354 ikijumuisha hospitali 20, vituo vya afya 36 na zahanati takriban 298. Kati ya vituo vya tiba vilivyopo, vituo 251 vinamilikiwa na serikali na vituo 102 vinamilikiwa na taasisi na watu binafsi. Hayo ni mafanikio makubwa sana, tunapaswa tujipigie makofi mengi sana. Ujenzi na ukarabati wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Katika hospitali hii tumeendelea na ujenzi wa miundombinu ya jengo la upasuaji, wodi ya upasuaji na jengo la utakatishaji wa vifaa tiba, chumba cha wagonjwa mahututi ambapo kwa sasa ujenzi umefikia 78% na jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 469 174,288 zimetolewa na serikali ya CCM inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa wodi ya wazazi hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 9 na milioni 151 laki 766,914 na senti 99 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya kisasa ya wazazi Meta, ambayo ni sehemu ya hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya. Kuanza kwa ujenzi huu imekuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu toka hospitali hii ianzishwe mwaka 1950, yani kabla ya uhuru, haijawahi kuongezewa jengo kwa ajili ya kulaza wagonjwa na kupelekea msongamano mkubwa na kusababisha wagonjwa wengine kulala chini. Kipekee pia ni washukuru kamati ya ujenzi iliyokuwa inasimamia jengo hili wakiongozwa na Comrade Mchapange, lakini pia mkurugenzi mkuu wa hospitali ya kanda ya Mbeya ndugu yetu Dr. Goodlove Mbwanji ambaye yeye ni mpiganaji. Sisi tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa sababu uongozi wako imara ndio umepelekea hawa hata wasimamie vizuri ili jengo liweze kufanya vizuri zaidi. Tunaamini mpaka kufika mwezi huu mwishoni huu ujenzi utakuwa unakamilika. Aidha, kwa kasi ya ujenzi iliyopo hapa, tunaamini haya ni mabadiliko makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwenye mikoa hii yote takriban 6 mpaka 7. Jengo hili litakalokamilika litakuwa na vitanda takriban 222 vya kulaza wagonjwa, vyumba takriban 8 vya madaktari, vyumba 3 vya upasuaji na vyumba 11 vya kujifungulia. Kwa kweli haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wetu wa Mbeya.